Mbisa, hongera kwa performance nzuri siku ya leo.
Asante sana.
Unazungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wetu kwa sababu timu tuliokuwa tunacheza nao ni timu experience, na ukiangalia wamekuja walikuwa na consistency nzuri ya ushindi, wametoka katika ushindi, lakini sisi tumekuwa na matokeo mabaya hapo nyuma. Naweza kusema wametumia hiyo advantage, lakini pia wameweza kumaintain dakika zote 90. Wameweza kumaintain dakika zote 90 pasipo kutufunga goli, lakini dakika za nyongeza wameweza kutumia nani, basi naamini mambo.
Coach, let's talk about this. Coach, let's talk about this.
We'll talk about it.
Okay, thank you.
Okay, tokea. Yeah.
Performance nzuri sana, lakini umeokoa mipigo mingi sana ya Simba. Ulikuwa bora sana. Kipi hasa kimesababisha haya?
Kilichonisaidia ni mazoezi, nimefuata maelekezo ya mwalimu, nimekuwa makini katika kipindi chote wanapochambulia. Naamini hicho ndio silaha nzuri ilichonisaidia nikafanya vizuri.
Kocha amekupa gloves hapa, lakini hata Beno Kakolanya, tuzungumzie hili.
Naamini ni upendo, wameona kazi niliyoifanya. Unajua siku zote mtu akifanya vizuri lazima chochote ulicho nacho hata ukimpatia jiwe ni pongezi pia nzuri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.